First Samuel chapter 2 and verse 30. This is what the Bible says. Therefore, the Lord God of Israel declares, I promised that your house and your father's house would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor, but those who despise me, I will disdain. Nitawaheshimu na hao wanaoniheshimu, na hao wanaonidharau watahesabiwa kama si kitu. Underline hiyo, watahesabiwa kama si kitu. The theme of my message this morning or this afternoon is that God, the person that God honors, ama the person that God honors, mtu ambaye anaheshimiwa na Mungu. The Bible is clear with respect to what pleases God and those things that do not please God. It is very clear. Biblia inanena waziwazi kuhusiana na mambo yanayomfurahisha Bwana na mambo yasiyoweza kumfurahisha Mungu. So, from the account that we have already read, it is the story of Eli. Eli was a priest. Na Mungu alipomchagua kuhani, ahadi moja aliyoahidi ni ya kwamba kizazi chake huyo kuhani kitaweza kumtumikia Bwana, na akaweza kuweka ahadi for all the priests that they are going to serve him forever. But we see along the way, ilifika wakati ambapo huyu mtu ambaye anaitwa Eli hakuweza kuyazingatia mambo yatakayoweza kufanya azidi kuendelea kumtumikia Mungu. Na wakati mwingine tunafanya mambo ambayo yanamkasirisha Mungu, na wakati mwingine tunafanya mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Mungu anapofurahi kuna mambo ambayo anayoyafanya. Mungu anapokasirika kuna mambo ambayo anayoyafanya. Yote lazima tuweze kuelewa. Tunapofanya mambo mazuri yatamfurahisha Mungu, na tunapofanya mambo yasiyokuwa mazuri yatamkasirisha Mungu. Na kwa hivyo tunamuona mtumishi wa Mungu huyu ambaye anaitwa Eli. Eli ni aina ya wazazi wa the 21st century, the parent of the 21st century. As I talk about the parent, I am a parent, I am a father of three, and I am a grandfather of three. So as I speak about parent, I am a parent. As much as I am a pastor, I am a parent. But I want to show you why I'm saying the 21st century parent ambao wanafananishwa na wakati ule wa huyu mtu ambaye anaitwa Eli. Watoto wa Eli walifanya mambo kama walivyofikiria, na Eli baba yake hakuweza kuwauliza. Tuko katika nyakati ambapo sisi kama wazazi tumeweza kuwalea watoto wetu katika njia itakayoweza kufanya Mungu aongee na anene maneno haya aliyoweza kuyanena. Kwa sababu Biblia inasema yeye aliweza kuwaheshimu watu, yani aliwapenda watoto wake kiwango, upendo aliowapenda nao sio upendo wa kuwasaidia, ni upendo wa kuweza kuwapoteza. Ninaombea kila mzazi anayenisikiza na kusikiza sauti hii na kunitazama kokote ulimwenguni, ya kwamba tuweze kuangalia as much as Mungu ametubariki na vipawa ya watoto, tusiwaheshimu sana kuliko Mungu, na tuweze kuwalea katika njia ipasayo. Maana Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto kwa njia ipasayo, hata atakapokuwa mkubwa hataweza kupotoka. Lakini tunaona Eli kama kuhani aliwalea watoto wake kwa njia ambayo haikustahili. Aliwabembeleza watoto wake, Akawapenda na upendo wa kuwapoteza, akaweza wakafanya mambo ambaye kila wakati badala ya kuwakemea na kuwarekebisha aliweza kunyamaza. Hivyo ndivyo ukisoma habari hiyo utasikia ya kwamba hakuna chochote kile ambacho huyu Eli alichokifanya, hakuweza kuwajali na kuwauliza watoto wake. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza vile ambavyo mstari huu ambavyo inavyosema. Inasema hivi kuanzia mstari wa 27, nikupatie background ambao Mungu alikasirika na akawa anamnenea huyu mtumishi wake. Anasema, now a man of God came to Eli and said to him, this is what the Lord said, did I not clearly reveal myself to your father's house when you were in Egypt under Pharaoh? I chose your father out of all the tribe of Israel to be my priest, to go up to my altar, to burn incense and to wear an ephod in my presence. I also gave your father's house all the offering made with fire by the Israelites. Verse 29, underline hiyo inasema, why do you scorn my sacrifice and offering that I prescribe for my dwelling? Angalia part B yake inasema, tusome kwa sauti. Why do you honor your sons more than me by fattening yourselves on the choicest part of every offering made by my people? So tunaangalia hapa na kuona Eli aliweza kuwaheshimu watoto wake kuliko vile alivyomheshimu Mungu. Na ni vizuri tujue ya kwamba mtoto yeye lazima tumuonyeshe njia ya Mungu. Lazima anapofanya makosa tumweze kumkemea, tumwadhibu, tumrekebishe kwa upendo. Unajua kuna ile kuadhibu mtoto katika njia ya kumharibu, si ya kuweza kuredeem ama kuokoa na kukomboa maisha yake. Na Eli akaweza kuwanyamazia, aliweza kuwaangalia watoto wake, chochote kile walichokifanya aliweza kuapprove na akaona kana kwamba mambo hayo iko sawa. But ni vizuri uweze kuangalia mambo haya ya kwamba as much as he was a priest ambaye alikuwa ametumiwa na amechaguliwa na Mungu hata katika nyumba yake kutoka wakati wana wa Israeli walipotoka Misri. Eli alikuwa ni kizazi cha kuhani ambao nilikuwa ni kizazi cha Haruni, lakini tunaona ya kwamba yeye akaweza kuheshimu watoto wake sana kuliko huyu vile alivyoweza kumheshimu Mungu. Walikuwa wanafanya makosa, yeye ananyamaza tu. Alikuwa wanafanya dhambi na yeye hawezi kuwakemea, hangeweza kuwarekebisha. Na ikafika sasa Mungu akasema enough is enough. Kumbe katika maisha yetu Mungu anaweza akasema enough is enough. Ninaomba Mungu asiseme na isifike wakati utampush Mungu katika maisha yako aseme enough is enough to this son, enough is enough to this daughter. Bwana atukuzwe sana. Maana umempush Mungu ile kiwango ya kwamba sasa utaweza kuona sura yake kikamilifu. Bwana atukuzwe sana. Najua Mungu ako na sura nyingi. Yeye ni wa huruma na ni wa rehema, lakini tena yeye ni wa ghadhabu. Yeye Mungu ni wa ghadhabu. Usimpush Mungu kwa kona kiwango ya kwamba kupitia kwa matendo yako na mienendo yako Mungu unataka ajionyeshe yeye ni nani katika maisha yako. Na unajua nimeweza kuwaambia mara moja na sio mara mbili, hata mara mingi, na tena nitarudia hivi. Sasa tukisoma katika kitabu cha 1 Samuel chapter 22, vile unavyojiweka na vile unavyo behave, hiyo ndio itabainisha waziwazi mahali mtafikishana na Mungu. Hujanisikia vile nimesema? Vile unavyo behave na vile unavyoenenda na mienendo mbele zake Mwenyezi Mungu, hiyo ndio itakayobainisha waziwazi vile mtakavyopelekana na Mungu. 2 Samuel chapter 22 inasema maneno haya. 2 Samuel chapter 22 and verse 26 inasema hivi, 2 Samuel chapter 22 and verse 26. Angalia, to the faithful God you will show yourself faithful. Kwa hivyo Mungu kama unataka ajionyeshe ya kwamba ni mwaminifu katika maisha yako, lazima uwe mwaminifu. To the blameless God will show himself blameless. Na inaendelea kusema hivi, to the pure God will show himself pure. Angalia sasa mahali ambapo inaweza kuogopa wakati Mungu anasema ya kwamba but to the crooked you show yourself shrewd. Kwake ajitakazaye utajionyesha kuwa mtakatifu. Nani? Mungu. Mienendo yako na vile unavyokaa na huyu Mungu Itabainisha waziwazi vile atakavyoweza kufanya na wewe. Ukiwa mtakatifu, Mungu ataonyeshana kuwa ni mtakatifu katika maisha yako. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakuwa mwaminifu katika maisha yako. Na Biblia inasema hivi, kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Bwana atukuzwe sana. Kwa mtu ambaye ni mpotovu. Kwa hivyo, the way you handle yourself, it will determine how God is going to handle you according to this scripture. And this scripture, ukitaka kujua ya kwamba Mungu amemaanisha mambo ambayo anayoyazungumzia, utasoma vile ambavyo anavyosema. Imerudiwa tena katika kitabu cha Psalms chapter 72 from verse 12 up to verse 13. Psalms chapter 12 verse 72, Psalms chapter 72 verse 12 up to verse 13. Inasema hivi, he will deliver the needy who cry out, the afflicted who have no one to help. Inaendelea kwa kusema, he will take pity on the weak and the needy and save the needy from death. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. How we behave itaweza kubainisha waziwazi vile ambavyo Mungu wetu atakavyo respond in our life katika jina la Yesu. Na waombea Mungu aweze kukusaidia. Hata kama uko na watoto, usiwaachilie wafanye vile wanataka. Usiwaachilie tafadhali. Kuna watu wanaachiliaga watoto wanafikiria kwamba excess love. Naona hiyo tunaitaka excess love ambayo haina kipimo. Ni vizuri ujue ya kwamba badala ya kusaidia huyu mtoto ni kumharibu, itamharibu. Ya kwamba mtoto anaweza sema chochote na wewe unafurahia. Ndio tunawaitaka kama baba na mama hawa watoto ambao tunawalea, kwa sababu ni kipenzi chako. Unaona unaweza kumruhusu aseme chochote na aongee chochote, lakini vizuri ujue ya kwamba wewe ndiye utaweza kukula matunda. Consequence, matendo ya maisha yake, wewe ndiye utakayeweza kuyala. Kwa hivyo asubuhi, jioni ya leo nataka tuweze kuangalia neno hili, watu ambao Mungu ataweza kuwaheshimu. Watu ambao Mungu ataweza kuwaheshimu. God wants to honor his people, but as much as he wants to honor his people, his people must honor him as well. Mungu anataka aweze kuhonor your prayer, aweze kuhonor your commitment. But as much as he wants to honor you, you must as well honor him. Jina la Bwana lipewe sifa. So from this text we see the sons of Eli, they did not honor God at all. And we see that Eli was guilty of honoring his sons more than he honored God, according to what God has said. Wewe umewaheshimu watoto wako sana kuniliko. Na he ended up paying a terrible consequences. Terrible consequences for his action. Maana ukisoma verse 29 itakuweza kukuambia ni nini kilichofanyika hivi. Aliweza kuwaheshimu watoto sana, akakosa kumheshimu Mungu, na sasa tunakuta ya kwamba hawa watoto wake walikufa kifo ambacho hata hakikuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana atukuzwe sana. So we are saying this, to honor, ni vizuri tuweze kuangalia to honor ni nini hii. What it means to honor. Yes. What it means to honor. What it means to honor. Tuweze kuangalia hiyo neno. To honor is to hold in high respect. To honor is to hold in high reverence. To honor is to hold in high distinction. It is to hold in high respect. It is to hold in high reverence, and it is also it is to hold in high distinction. Lazima umtenge Mungu wako na vile utakavyomuona umpatie heshima ambayo huwezi kumpatia mtu mwingine yeyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma in the book of Revelation chapter 4 verse 10 to 11, inaongea kuhusu, it describes a very remarkable scene in heaven whereby we see the 24 elders. Ukisoma hiyo Genesis, Revelation chapter 4 verse 10 to 11, inasema ya kwamba the 24 elders are gathered around the throne room of God, and they are worshiping God and laying their crowns down before him. They are proclaiming one word, ya kwamba you are worthy, our Lord and God, To receive the glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created and have their being. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona huko mbinguni kuna malaika ambao wana kuna viumbe, kuna wazee 24. Na wakati ninapoongea kuhusu wazee 24, Biblia inaonyesha si wazee ambao unaweza kufikiria ni wazee kama mimi ati hao ndio wako huko mbinguni. The 24 elders are the 12 tribes of Israel and also the 12 apostles. Hao ndio tunawaona the 12, the saints of the Old Testament and the saints of the New Testament. Hao ndio tunawaona kwamba waliitwa kabila la wana wa Israeli lilikuwa na kabila wana 12. Na katika hali ya the New Testament, Yesu alipokuja tunawaona akiwachagua mitume 12. Kwa hivyo the 12 tribes of Israel and the 12 apostles wana make up 24. 12 plus 12 is 24. Na hii ndio inaonyesha kuhusu the saints of all ages. Bwana atukuzwe sana. The saints of all ages, that is in the Old Testament and in the New Testament. We shall all be gathered before the presence of the Lord, removing our crowns na honoring our God na kumwambia kwamba unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaona ya kwamba tutakusanyika mbele zake Mwenyezi Mungu na tuweze kumtukuza Bwana, tuweze kumwabudu Bwana, tuweze kumuinua Bwana, tukiweza kusema ya kwamba anastahili, anastahili. You are worthy of all the honor, you are worthy of all the respect, you are worthy of all the power, maana ulituumba katika jina la Yesu Kristo. Very soon tutasimama mbele zake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Biblia inavyozungumzia ya kwamba tutaweza kutoa hesabu, kila mtu ataweza kutoa hesabu yake mbele zake Mwenyezi Mungu, na ili tumwambie Bwana unastahili. So ni ruhusu ninene kwa kifupi kwa sababu ya wakati na jinsi mambo yalivyo. Ni jinsi gani, how can we honor God? How can we honor God? Maana Mungu amesema ukiniheshimu nitakuheshimu, lakini ukinikosea heshima hata nami nitakuona. Kwanza I like the Kiswahili version inasema nitakuona wewe sio kitu. Kuna watu wengi katika dunia hii, wazazi, wazee wengi na wamama wengi, vijana wengi, wasichana wengi na watu wengi wakuu ambao mbele zake Mwenyezi Mungu sisi tunawaona kama ni watu ambao ni waheshima, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu anawaona wao sio kitu. Naomba ya kwamba tusishughulikie sana vile watu wanavyosema, lakini tuangalie sana vile Mungu anavyosema kutuhusu, because that is all that matters. Unaweza ukaonekana mtu ambaye ni wa heshima mbele ya macho ya wanadamu, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu anakuona wewe sio kitu. Bwana akusaidia kufanya kitu mbele zake katika jina la Yesu, maana akikufanya kitu, wewe utapata kitu mbele zake, na utakuwa mtu ambaye utatembea na utakaa mbele ya uwepo wake, kama alivyoweza tunapoangalia wale watu waliomheshimu vile alivyoweza kufanya katika jina la Yesu Kristo. We remember ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa David, Daudi, Biblia inasema ya kwamba wakati Sauli alipokuwa amechaguliwa, Mungu aliweza kumkataa, na Biblia inasema ya kwamba akatuma Samueli aende katika nyumba ya Yese, maana alisema hivi, "I have found David, a man after my own heart." Jina la Bwana lipewe sifa. May this be said of you, ya kwamba I have found somebody, I have found a woman, I have found a youth ambaye he is after my own heart, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So how can we honor God? The first thing ambayo tunaweza kuhonor Mungu nayo, it is through our time, with your time. You can honor God with your time. Kama hautaweza kuheshimu Mungu kwa wakati wako, na yeye hata kuheshimu na wakati wako katika jina la Yesu Kristo. So we can honor God with our time. The most successful people and the watu ambao sio unsuccessful, both they have one thing in common. They have been given 24 hours in a day. Wamepewa masaa 24. Na vile unavyofanya na masaa 24 ndio itaweza kubainisha waziwazi kama utaweza kufanikiwa katika maisha haya ama hautaweza kufanikiwa katika maisha haya. Usifikirie kwamba wale watu ambao ni matajiri sana katika duniani, ambao wako katika orodha ya top 10 Richest people in the world, ya kwamba wako na masaa 25 ama wako na masaa 27 ama wako na masaa 30. Hapana, wako na masaa 24 kama wewe, but what they do with that time ndio itaweza kuleta all the difference. Bwana atukuzwe sana. So we see the Bible saying in the book of Ephesians chapter 5 from verse 15 up to verse 17 how we should do with our time. Inasema hivi, be very careful then how you live, not as unwise but as wise. Hii dunia iko na watu kategori mbili, the wise and the unwise. Na hii haimaanishi kuhusiana na elimu, kiwango chao cha elimu. Biblia inapoongea kuhusu the wise and the unwise, it is how we do, how we spend our time with. That is all that matters. It can make you, how you spend your time, you can be termed as a wise person or an unwise person. It's not the level of your education. No, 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 no. The Bible talks about how you spend your time, how you spend the other thing ambayo tutaweza kuona, ambayo nitaweza kuitaja katika jina la Yesu. How you spend the resources that God has put in your disposal. It can make you to become a wise person or an unwise person. So Ephesians chapter 5 verse 15 nasema, basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima bali watu wenye hekima. Lakini verse 16 nasema, redeeming time because the days are evil. So how you spend your time inaweza kubainisha waziwazi whether you are a wise person or unwise person. We need to redeem time because our days are evil. Yule mtu ambaye time itaweza kumsaidia na ataweza kumake use. Hata verse 17 nasemaje? Nasemaje? Verse 17. Redeeming, wherefore be you not unwise, but understand what the will of the Lord is. Wakati ambapo unatumia wakati wako mzuri, unautumia kwa kutaka kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kuhusiana na wewe ni nini anataka na wewe. Na hapo ndio unaanza kufuatilia kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Unapokomboa wakati, utaweza kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako wewe, juu ya maisha ya jamii yako, na juu ya maisha hata ya wale ambao mnakaa na wao katika jina la Yesu, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya taifa lako, juu ya taifa letu. Hivi ndivyo ambavyo tunaambiwa ya kwamba we should not be foolish, but we need to understand what the Lord's will is. Kwa hivyo how we spend our time inaweza kuweza kumfanya Mungu tunamheshimu Mungu kwa wakati wetu. Usifikirie ya kwamba you have everything. One of the things that ambayo imeweza kudestroy maisha ya mwanadamu ni procrastination, to postpone. Unaona ya kwamba you have all the time, you have tomorrow. No, Biblia inatuambia kwamba leo ndiyo siku yetu, today. Make use of today, kwa sababu inapoenda ujue ya kwamba time inatumika, it's a commodity ambayo inatumika, na ikishatumika haitarudi tena. Wakati unapoutumia vibaya, utaweza kukusaidia, utaweza kuadd value katika maisha yako, utakuletea utajiri na heshima. Lakini unapoutumia vibaya, ujue ya kwamba finally huo wakati hautaweza kurudi. Kuna watu wananiangalia sasa na wanasikiza na nisikiza ujumbe huu, lakini wako katika kiwango ambacho tuko katika the point of regret. Wanajuta kwa nini waliharibu wakati wao, wanajuta kwa nini hawakufanya jambo fulani kwa wakati fulani, wanajuta kwa nini walipoteza that opportunity ambayo iliweza kujipresent juu ya maisha yao. Lakini nataka nikuambie kwamba you can honor God, you can be honored by God by the way you use your time. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ulipoteza wakati in the past, sasa Biblia inatuambia ya kwamba tukomboe wakati katika jina la Yesu. Na ukikomboa wakati utaweza kujua ya kwamba Bwana ataweza kukubariki. So we see in the David life, the man ambaye Biblia inamuita man after my own heart, that David sought the Lord early. Aliweza kumtafuta Bwana katika nyakati ya ujana wake, akamtafuta Bwana katika utoto wake, akamtafuta Bwana katika uteenage wake, akamtafuta Bwana katika uyouth wake, na hata alitumia muda wake vizuri kumtukuza, kuweza kumtumikia Bwana, maana alimtafuta Bwana kwa wakati unaofaa katika jina la Yesu. Biblia inasema tumtafute Bwana maadamu anapopatikana. Tumia wakati wako vizuri wa kumtafuta Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema in the book of Isaiah chapter 55 and verse 6. Seek the Lord while he is found. Use your time well.
Si kwenda kutafuta mambo ambayo haiwezi ikakusaidia, si kwenda kutafuta mambo ambayo inabomoa na kuweza kutoa value katika maisha yako. Vizuri uweze kutumia muda wako vizuri, na ili mambo hayo yote yafanyike, hata wale watu mnaotumia muda wako nao wanaweza kubainisha waziwazi. The people you spend your time with, they can either add value in your life ama wanaweza kutoa value katika maisha yako. So you need to choose your friend wisely. The people you normally spend time with. You should seek people who are like-minded as you are, heavenly minded as you are. Bwana atukuze sana. Si kwenda kutafuta watu ambao sio wanaweza kukusaidia, wana waste time yako na kuleta porojo na kuongea story mpaka unashinda kwa huyu mtu kwani hachoki. Ni vizuri kwa sababu hata kutumia muda wako vizuri ni vizuri, hata utumie muda wa watu wengine vizuri. Usipotezee watu wengine nafasi. Ujue huyo mtu hana nafasi. Kama wewe uko na all the time, huyo mtu ana redeem time. Na we need to be wise. Hata Yesu Kristo alisema ninawatuma na ninataka mfanye mambo mawili, muweze kuwa na hekima kama ya the serpent, na tena muweze kuwa na upole kama wa the dove. Bwana atukuzwe sana. Kwa nini Yesu Kristo alitumia maneno haya? We need to be wise as serpent. Bwana apewe sifa, kwa sababu we need to use our time. A serpent does not waste time. Inajuaga tu it is just a matter of either life and death. Na kwa hivyo inaangaliaga, ukiiona kabla haija kuona wewe, ukiiona ikikuona kabla hujaiona, it uses its time well kwa kujificha, kwa sababu inajua the moment macho yako itakutana na macho yake utaiua, si ni kweli? Ndio unaona Yesu Kristo akasema muweni na akili na wenye hekima kama nyoka na mkose ubaya kama ua katika maisha yenu. So we see Daniel took time to call on the Lord 3 times every day. Hata wakati ambapo the decree was issued na yule mfalme Nebukadnezar, na akasema ya kwamba kusiabudiwe mtu mwingine hapa, na akatengeneza mifano ya miungu itakayoabudiwa. Lakini Danieli, Biblia inasema ya kwamba akaweza kuomba na kumtafuta na kutumia muda wake vizuri. Akamuomba na akamtafuta Bwana asubuhi, akamtafuta Bwana saa 6, na hata akamtafuta Bwana hata jioni. Jina la Bwana lipewe sifa. Because the people you spend time now, nimekuambia kwamba they can either add value katika maisha yako ama wanaweza kutoa value katika maisha yako. Kwa hivyo Danieli akachagua kuweza kumtumikia Bwana na kumtafuta Bwana, na akatumia mara tatu muda wa masaa yake matatu, na akaweza kumtafuta Bwana katika jina la Yesu Kristo. Another thing, how we can honor God. Maana Biblia inasema kwamba I will honor those people who honor me. So if you honor God with your time, I want to tell you ya kwamba Bwana ataweza kukusaidia na ataweza kukubariki. Maana ataweza kufanikisha kila wakati wako. Every second, every minute, every hour haitakuwa ni ya bure, maana itakuwa ina manufaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Just a minute inaweza ikabadilisha maisha ya mtu. Only 1 minute. Only 1 minute. Only 1 minute. Na inaweza ikabadilisha. Kwa hivyo ukiheshimu Bwana na wakati wako, naye atakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Another thing, way we can honor God is that we can honor God with our talents. Naweza kumheshimu Bwana na karama yetu. Kuna tofauti ya kipawa na karama. Talents and gifts. Karama na kipawa. Karama ama the talents are the things that we were born with. Na ninasema every believer or everybody who is here has got at least one talent. Kila mtu ako hapa ako na kipawa. Kuna kipawa ama karama, kuna mtu ako na kipawa na tena kuna karama ya Roho Mtakatifu, the gifts of the Holy Spirit, ambayo tunapookoka tukijazwa Roho Mtakatifu, Bwana anapeanaga the gifts. But everybody ako na a certain talent ndani ya maisha yake, na ni vizuri tuweze kujijua, tujifahamu ni nini ambayo Bwana alideposit juu ya maisha yako, na ili uweze kuitumia kwa njia inayofaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana atukuzwe sana. So we see in the book of 1 Peter chapter 4 verse 10 to 11, 1 Peter chapter 4 verse 10 to 11, this is what the Bible said. The Bible says, 1 Peter chapter 4 verse 11 inasema, each one Should use whatever gift he has received to serve others faithfully, administering God's grace in its various form. Tudhihirishe wema wa Bwana tunapoweza kuhudumiana na tunakuwa mawakili wema kwa neema mbalimbali ambayo Bwana ameweza kutupatia. Inaendelea hivi kwa kusema verse 11, if anyone speak, kuna mtu ako na kipawa cha kuongea na anapoongea wengine wananyamaza, wanasikiza, anapeana direction. Sio ile kuongea kiherehere. Unajua kuna ile kiherehere, kuna tofauti ya kuongea, the gift of speaking. Haongei maneno mengi. Kuna mtu ambaye ako na maneno mengi na ndio wanaitwa the rumor mongers, watu ambao wanaongea maneno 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 kama kasuku. Lakini Biblia inaongea kuhusu kuna kipawa cha kuongea ambao unaona ya kwamba unaweza kuongea na hali kama haikuwa na matumaini, unaleta matumaini ndani ya hiyo hali. Unaongea na unapeana direction. Watu wanapoongea unakuta mtu mmoja aliongea na kama hakukuwa na masikizano, alipoongea kukawa na masikizano katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii ni kipawa ambayo Bwana amepeana na anasema ya kwamba you should do it as one speaking the very words of God. Tumia kipawa chako cha kuongea. Bwana atukuzwe sana. Kuna wale watu tunaitaka the motivational speaker, wanaongea maneno ya kuweza kuinua, ya kuweza kupeana matumaini, na hao ndio wanaongea, wanaambiwa muongee kama ni neno la Mungu mnaliongea. If anyone serve, maana serving is another gift, another talent. Kuna mtu ambaye amebarikiwa na ameweza kupewa huduma ya kutumika. Biblia inasema ya kwamba you should do it with the strength God provide. So when God calls you, he whatever God call, whoever God call, he equips. Mungu hataki umtumikie na nguvu yako, anakuequip, he give you that strength katika jina la Yesu. So atumike with the strength that God provide, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. So we should honor God with our talents. What is ni nini hiyo? Na ni vizuri usikie hii na uandike mahali. Nobody is empty. Nobody is without any gift. Yako ambayo ni kazi iko kuweza kuidentify the gift in you katika jina la Yesu. Hallelujah. Very soon we are going to present ourselves before the throne of mercy, kiti cha enzi chake Bwana. The Bible says that we shall present, we shall give an account of how we used our time and how we used our talent. That which God gave you, utaweza kutoa hesabu. Na Biblia in the book of Matthew chapter 25 inapeana kuhusu a certain rich person ambaye aliweza kuwa anaenda safari, na Biblia.